Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Mkuu wa wilaya ya Momba Mheshimiwa Juma Ilando ameendelea na ziara yake katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Hii leo Mheshimiwa Ilando ametoa taarifa ya maendeleo katika kata ya Mpemba iliyopo ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma.
Mwingine, kazi hazitosimama. Yaani wale wenyewe wakitoka wao wengine wanaendelea, yaani na wataendelea, hakuna kilichosimama. Serikali ipo, wataalamu wa halmashauri wapo na kazi hazijasimama. Wote mmeona kuna shule ya msingi Nandanga na yenyewe tulipata pale fedha za P4R na ujenzi umeshakamilika. Ndugu zangu, hii miradi nahitaji ili muwe mnatembelea, msidanganywe. Serikali iko makini na iko kazini. Tembeleeni pale, mtakuta shule ya msingi kama ya sekondari ilivyojengwa. Tunasimamia na tunatekeleza na tunamaanisha, na mnaona hata bila wao inawezekana. Mpemba oye! Nimepewa hapa lalamiko kwamba TANROADS inaonekana walisema hivyo. Katibu, hilo nitalipokea na nitalishughulikia. Nitakutana na hao watu wa TANROADS nione kwa nini inakuwa hivyo. Lakini ndugu zangu, kwenye master plan ya mji wetu wa Tunduma tumeplani kutakuwa kuna uwanja wa ndege hapa Mpemba. Tukisema hayo tunakuwa tunamaanisha uwanja wa ndege wa kwenye wilaya hii ya Momba utajengwa Mpemba hapa hapa. Tayari ramani zimeshatoka na imeshakuwa approved, wenyewe wanasema, yani imethibitishwa. Kwa maana yake wataalamu wameshaangalia, wamesema inawezekana. Alafu unasema hakuna kinachofanyika. Lazima upimwe akili wewe. Barabara inajengwa kutoka kuanzia uhuru umepatikana. Hii barabara haijawahi sasa hivi inajengwa, mkandarasi yuko site. Unasema hakuna kinachofanyika. Na tayari watu wameshaanza makarasha yanafanya kazi pale mlimani. Na wale waliopitishiwa pale wamelipwa. Uongo kweli? Unasema serikali haifanyi kazi. Ukapimwe. Lakini niseme tuna ekari zaidi ya 2190 hapa tunatarajia kuzirasimisha kwa maana ya kuzipima. Kwa hiyo kila kipande cha ardhi hapa kitapimwa na kila mtu atapewa hati miliki katika kata yote ya Mpemba. Wewe endelea kusema serikali haifanyi kazi. Wale wote ambao wataguswa na hii miradi, wale wote ambao wataguswa watalipwa. Si kuhakikisha kwamba mkoa wake unaenda vizuri, na tuunge mkono vile vile juhudi za mimi mwenyewe mkuu wa wilaya. Ake bwana raha ujipe mwenyewe, inawezekana mkanisahau. Nitaendelea kuwa imara na kuhakikisha yale yote yaliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais kuyatekeleza kwenye ilani ya chama chake, Chama cha Mapinduzi, ambaye na mimi ni mwanachama, yanatimia. Ndugu zangu, ni nia yangu kubwa kwanza ni kuhamasisha maendeleo katika kata yetu ya Mpemba. Tuna miradi mingi kama nilivyotanguliwa kusemwa, tuna miradi ya shule inajengwa, tuna miradi ya shule za msingi, za sekondari, tuna miradi ya zahanati, vituo vya afya, na tuna mradi mkubwa sana wa kujenga hospitali ya wilaya katika kata hii ya Mpemba.
Tayari ramani na kila kitu kimeshafanyika, upembuzi yakinifu umefanyika na mjenzi tumeshampata, TBA anafanya hizo kazi, ameshawakilisha michoro, tunaipitia kwa mara ya mwisho kwa marekebisho machache na ujenzi utaanza mara moja. Tunategemea wananchi wa kata hii ya Mpemba tutashirikiana bega kwa bega kuanzia tunaanza msingi mpaka tutakapomaliza. Tunategemea hamtatuangusha. Mpemba oye! Tunategemea kwa sababu pale pakiwa pako busy, manake hata wananchi watapata ajira pale kufanya kazi. Tunategemea kutakuwa kuna mambo mengi yanafanyika. Lakini lingine la pili, mkumbuke kuna ujenzi mkubwa wa barabara hii kutoka Mpemba mpaka Isongole. Tayari kandarasi yuko site. Na tumewaambia watu wa TANROADS na yule contractor, hakikisha wananchi wetu wanaopitiwa na huu mradi, na eneo wakumbushe hawa China wanaotengeneza, lazima zile kazi zinazohitaji nguvu kazi zitoke katika sehemu barabara inapopita. Lazima tufaidike napo, lakini lazima tuilinde. Mradi unapokuwepo lazima tuulinde, tuufanye huo wa kwetu. Hizo ni baadhi tu ya juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba watu wake, tena wale wa chini, wananchi kabisa, wale waliotupigia kura, waliowapigia kura viongozi wetu, wanapata faida ya kupiga kura. Nasema hili kusisitiza kwamba uchaguzi ulishakwisha. Sasa tunatakiwa tufanye kazi. Wote ni mashuhuda, tumeona pale kuna mradi mkubwa sana umefanyika pale shule ya Mpemba Sekondari, tumejenga madarasa matano kwa kiwango cha juu. Na niseme niwapongeze watu wote mlioshiriki, viongozi level ya kata, level ya shule, mmefanya kazi nzuri, na hata watu waliotoka wizarani wameupongeza mradi. Nimeambiwa nitoe hizo salamu kwenu. Wananchi, fedha hizi zile zinazotumika kwenye hii miradi ni za serikali na zinatokana na kodi ambayo sisi wananchi tunalipa. Tunatakiwa tuzisimamie na tuziangalie na zilete matokeo chanya na yaonekane. Baada ya kuonekana kwamba zile fedha zimetumika ipasavyo.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.